Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu Shams, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha. Sura hii ndiyo inaitwa Suratu Shams. Sasa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Shamsi, maana yake ni nini? Tafsiri yake ni kitu gani? Kwa inshallah sikiliza kwa makini hapa ili upate kujua faida yake. Anasema waman raa kaannahu yaqra Suratu Shamsi utiya alfahma wa dhakaun alfatnati fil ashiyai. Anasema waman raa kaannahu yaqra Suratu Shams, mtu akiota ndoto kama anasoma Suratu Shamsi, maana yake utiya alfahma, mtu huyo kwanza atapewa fahamu, wa dhakaun, na atapewa akili, alfitnati, akili iliyokuwa kubwa kabisa, fil ashiyai, akili ya kujua vitu. Kwa ukiota ndoto kama unasoma Suratu Shamsi, maana yake utapewa fahamu, utapewa akili kubwa, akili ya kujua vitu vingi, akili ya kujua mambo mengi, na Allah atakubariki kwa hivyo vitu. Kwa inshallah tumuombe Allah atujalie hizi ndoto ambazo tunaziota ziwe za kweli, na ndoto bila shaka ni za kweli, kwa sababu ulama wametafsiri ndoto hizi katika vitabu vingi sana. Lakini wewe cha kufanya usiache kufuatilia kila darsa ambao unaitoa hapa, kwa sababu ina faida kubwa sana na ina mambo makubwa sana darsa hii, na utapata fadhila nyingi sana utakapokuwa unasikiza darsa hizi. Tumuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.